Karibu sana mwanamichezo kwa ajili ya kwenda kuangazia yale mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kushika kasi, lakini pia yanaendelea kujadiliwa katika vijiwe mbalimbali vya kidigitali. Ninakukaribisha, jina langu naitwa Filimoni Mawazo. Miongoni mwa taarifa ambazo zinaendelea kujadiliwa sana kwenye vijiwe vya kidigitali ni pamoja na taarifa inayomhusu kocha wa zamani wa klabu ya Coastal Union, Simba Sports Club, na mchezaji wa zamani wa Coastal Union, lakini pia akitumikia Simba Queens, timu ya wanawake ya Simba, Juma Ramadhani Mgunda. Kuna taarifa ambayo imetoka kutoka ndani ya klabu ya Simba hapo jana, wametoa chapisho ambalo linatoa taarifa kwa umma ikisema, uongozi wa klabu ya Simba unapenda kutaarifu umma ya kuwa kocha Ramadhani Mgunda hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Queens baada ya kuisha mkataba wake wa kuitumikia klabu hiyo. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kumshukuru kocha Mgunda kwa utumishi wa ndani ya klabu hiyo, ukianza kutumika kwenye kikosi cha Simba ya wanaume, Simba senior team, kisha kuhudumia timu ya wanawake Simba Queens, na kote alikotimiza vema majukumu yake. Katika kipindi chote ambacho Juma Ramadhani Mgunda amewezesha Simba Queens kuirejesha taji lake la ligi kuu la wanawake la Tanzania bara TWPL kwa msimu wa mwaka 2023 na 24. Kwa sasa Simba Queens itakuwa chini ya kocha msaidizi Musa Hassan Mgosi ambaye tayari ameshaanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ambayo itaanza hivi karibuni. Ikumbukwe timu ya Simba Queens siku chache zilizopita imeondoshwa kwenye michuano ile ya CECAFA kutafuta nafasi ya kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa timu za wanawake ambayo yalifanyikia pale nchini Ethiopia. Wakati huo huo, Juma Ramadhani Mgunda anaachana na klabu ya Simba kwa upande wa timu ya wanawake. Mpaka sasa hivi yupo kwenye kikosi na majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo ipo kule Yamoussoukro pale nchini Ivory Coast, ambapo wanatarajiwa kushuka dimbani hapo kesho kuikabili timu ya taifa ya Guinea kwenye mchezo wa kundi H wa kutafuta nafasi ya kufuzu michuano ya AFCON ya mwaka 2025 pale nchini Morocco. Ikiwa Stars mchezo wa kwanza wamecheza wakiwa nyumbani Septemba 4 dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia, ambapo ilishuhudiwa mchezo huo ukitamatika kwa sare tasa ya 0-0. Tanzania chini ya kocha Ramadhani Mgunda na Hemedi Morocco kesho watakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania inapata matokeo mazuri ambayo itaiwezesha kuendelea kupata nafasi ya kufuzu AFCON ambayo itakuwa ni AFCON ya 4 kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Na katika rubaa za kimataifa, klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco imethibitisha kumsajili mshambuliaji wa zamani wa klabu ya AC Milan Mbaye Niang ambaye ni raia wa Senegali. Raia wa Senegali mwenye umri wa miaka 29 amesaini mkataba wa mwaka mmoja wa kutumikia klabu hiyo, ikiwa klabu ya Wydad Casablanca ambayo inanolewa na Mwafrika Kusini Rulani Mokwena ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika ya Kusini kwa misimu michache iliyopita, huku msimu huu akitumikia pale nchini Morocco. Usajili wa Niang huenda ukamaliza tetesi za mwamba Clement Mzize kutoka kunako klabu Young Africans, ambapo mwanzoni walitoa kuwa wanahitaji mchezaji huyo ambaye ametuma ofa zaidi ya mara mbili, na kwa sasa pengine huenda akafunga kauli hizo. Na katika rubaa za kimataifa, nyota wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 39 ameendelea kuonyesha ushujaa wake na ubabe wake kwenye michuano ile ya kufuzu michuano ya mataifa barani Ulaya. Cristiano Ronaldo hapo jana amefunga bao lake la 901. Ronaldo, mchezaji bora wa dunia mara tano, aliingia kama mchezaji wa akiba wakati wa mapumziko na kuifungia Ureno bao lake la ufundi dakika ya 88 na kuihakikishia ushindi timu ya taifa ya Ureno wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Scotland. Siku ya Alhamisi, Ronaldo alifunga bao lake la 900 katika maisha yake ya soka katika ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Croatia. Bao lililofungwa dhidi ya Scotland linamfanya kufikisha jumla ya mabao 901, bao ambalo pengine huenda likafufua matumaini kwake ya kufikia rekodi ya mabao 1000 katika historia yake ya maisha ya kucheza soka, huku kwa sasa akiwa anadaiwa jumla ya mabao 99. Je, itawezekana kuifikia rekodi hiyo? Mimi sijui. Endelea kuwa nasi. Lakini pia tukiachana na taarifa hiyo, twende mpaka kwa winga wa klabu ya PSG ambaye ni raia wa Ufaransa Bradley Barcola mwenye umri wa miaka 21.
Amefanikiwa kuweka rekodi ya kufunga bao la mapema zaidi akiwa na timu yake ya taifa ya Ufaransa. Barcola alifunga bao la sekunde ya 13 kwenye mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Italia, ambapo pia ilishuhudiwa timu ya taifa ya Ufaransa ikipoteza kwa mabao 3-1 katika uwanja wake wa nyumbani. Rekodi pia nyingine ambayo iliwekwa ni kwa upande wa timu ya taifa ya Italia inapata matokeo katika ardhi ya Ufaransa mara baada ya miaka 20 kupita. Kwa upande wa Barcola linakuwa ni bao lake la kwanza kuifungia timu yake ya taifa ya Ufaransa. Aidha, bao hilo limeingia kwenye orodha ya mabao 10 yaliyofungwa mapema zaidi kwa upande wa timu ya taifa ya Ufaransa. Na nyota wa zamani wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Brazil, Paulinho mwenye umri wa miaka 36, ambaye hivi karibuni alikuwa akitumikia klabu ya Corinthians ya Brazil, ametangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 36. Paulinho ambaye amewahi kutumikia vilabu vya Tottenham Hotspur akicheza kunako kikosi cha Barcelona mwaka 2017 na 2018 na kuifungia magoli 9 na asisti 3 kwenye michezo 29. Kiungo huyo amefungia timu yake ya taifa magoli 13 akiwa kwenye michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2014 na 2018. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tutaendelea kukujuza katika kila hatua. Hii ni DMTV, lakini jina langu naitwa Filimoni Mawazo.